Kwingineko, wanakijiji wa Chembe Kibabamche huko kaunti ya Kilifi wanaishi kwa uoga baada ya mzee wa kijiji hicho kuuawa kinyama kwa kile kinachoaminika kuwa ni mzozo wa ardhi. Familia ya marehemu ilivamiwa na watu wasiojulikana nyumbani kwao wakati wa usiku. Wavamizi hao waliwajeruhi vibaya baadhi ya wanafamilia hao kisha baadaye kumpiga risasi mfanyakazi wao na kumjeruhi marehemu mzee Eric Mwanyonyo ambaye alifariki baada ya kupoteza damu nyingi kutokana na majeraha aliyoyapata.
Ilikuwa tu kama saa 3:30 tulikuwa tunakula, majambazi wakatuvamia. Walikuwa wajambazi watatu, walikuwa wamevaa mask. Hatukuwajua kwa sababu hatukuwavua mask. But walikuwa, mmoja alikuwa kuna panga, mwingine alikuwa kuna AK47 na alijeruhi mfanyikazi wetu yule mwenye alikuwa kuna ile AK47 hadi ya Taufik pale hospital, na mpaka sasa bado anaendelea na matibabu.
Hayo mashamba alikuwa anatetea community kwa sababu yeye pia naye yuko kwa hizo mashamba ambazo zina ni chama ni wa mashamba.
Alivyonieleza ni kwamba hii shamba ni yao, hata washapa title deed ya ile katasi yao ya hapa washapata, wamefuatilia ni yao. Kesi kulikuwa na mambo ya lands ikaja ka prove ni yao. Commissioner walipokuwa wamekuja hapa na hata walienda kotini mara ya kwanza, mara ya pili wakashinda.